Wafans wa Oga Obina na mafans wa Demu wa Facebook, stop looking for a negativity content ambayo tunaposti kuhusu Demu wa Facebook na Oga Obina ndio uongee. Look sometimes also comment mazuri kwa content ambazo zinaongea positively kwa content za Demu wa Facebook na Oga Obina, and then God will bless you. Natumai pote mlipo mpo buheri wa afya, na natumai kwamba Mungu amewalinda, amewahifadhi hadi leo. Na kama basi hauja subscribe kwenye channel hii, hakikisha kwamba umebonyeza subscription button, na pia usisahau kubonyeza notification bell ili tunapo upload video yote upate kupata ukiwa wa kwanza, ama upate kupata ujumbe kwamba tume upload video yote. Nataka nichukue nafasi hii nikazungumze na wewe ambaye unanitazama kwa saa, ama ambaye utapata kunitazama kuhusiana na mambo ambayo ama tetesi ambazo zinaendelea kujiri katika mtandao wa kijamii kuhusiana na platform hii ya Akaliba TV. Mimi ndiye topic of the day, ama platform hii ndio topic of the day. Sasa nimepita katika platform kadha kadha wa kadha pale nikapata kwamba sauti sana, mishale sana imeelekezwa kwenye platform hii. Na labda nimekuja tu hapa kuchukua nafasi hii nikuongeleshe ama niongeleshe wa Kenya na niongeleshe pia Demu wa Facebook, niongeleshe Obina, niongeleshe Mama County, niongeleshe wote the Obina's Fraternity ambao huwa wanafanya na Brother Obina. Nichukue nafasi hii niseme kwamba jambo la kwanza niseme kwamba tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha iwapo tunajua kwamba pengine kwa njia moja au nyingine tulifanya kinyume na matarajio yenu au kinyume na mapenzi yenu. Hivyo basi nataka nichukue nafasi hii, tunaomba msamaha. Ijapo jambo ambalo limesababisha labda nije nikarekodi video hii ni kwamba kuna watu ambao wanaingilia maisha ama vitu ambavyo haviwahusu. Yaani unapigana vita ambavyo si vyako, unapigana vita ambavyo havikuhusu. Na ndio sababu hilo ndio jambo ambalo limerudisha sana ma content creators nyuma, na limerudisha sana pia watu ambao tuseme Wakenya wengi ambao ndio vijana chipukizi. Jambo hili limerudisha nyuma sana wakati ambapo unawacha kuconcentrate na mambo yako na masuala yako na content yako, unaingilia kuconcentrate na kuanza kupiga vita content ambayo ni ya mwenzako. Jambo ambalo najaribu kulizingatia ni hili. Ni sisi tulichukua hatua ya kwenda kumhoji babake mzazi, babake Demu wa Facebook, na malengo yetu yalikuwa ni kuzungumza naye general, ama tulikuwa tunafanya mazungumzo ya kijumla. Hatukuwa na mazungumzo tu ya kutaka labda kumkejeli Demu wa Facebook ama kumdhalilisha Demu wa Facebook, la hasha. Na tunapozungumzia kuhusu jambo la kumhoji babake Demu wa Facebook, wengi wamelichukulia kwa uzito, ambapo tulipotaja kuhusiana na kutolewa kwa kipindi cha Obina Weekly Show, jambo hili si kwamba tulikuwa hatulijui ama tulikuwa kwamba hatujajua kwamba liko varagani kama wanavyosema Waswahili. Ni kwamba jambo hili tulilifuatilia na tulilifuatilia kwa njia ya kina zaidi, kwa sababu platform hii hatujaijenga katika mitindo na misingi ya kukua mabloggers. Platform hii hatujaianza kwa msingi na mitindo ya kukua bloggers. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya mahojiano kwa njia ambayo ilikuwa ni njia ya kutaka kufahamu tu mambo fulani ama kufahamu ili Wakenya pia wafahamu. Kwa hivyo hatukuwa na malengo ya kudhalilisha mtu yeyote, iwe Demu wa Facebook, iwe Obina, iwe baba ya Demu wa Facebook. Na jambo ambalo nataka ni watazamaji mlifahamu ni kwamba baba ya Demu wa Facebook tulifanya mawasiliano na yeye na tukamueleza kinagaubaga masuala ambayo tunaenda kuyazungumzia, na alikubali na tukayanakili chini. Kwa hivyo tulipoenda kufanya mahojiano haya alikuwa tayari ana content ambayo tunaenda kuizungumzia, na tulifanya mawasiliano kabla ya hiyo siku na tukafanya mawasiliano even 2 days before, and the following day, wakati ilipobakia siku moja tukafanya mawasiliano na akatuambia twende, ametukaribisha twende tukafanye mahojiano. Kwa hivyo mimi nashangaa wakati ambapo, ama tunashangaa wakati ambapo unapata kwamba pia hao, mimi pia naweza nikawaita na mabloggers wanaingia kukejeli platform hii, wanaita platform hii blogger. Yes, no problem. But remember, katika dunia hii jambo la kwanza, watu, unapokuwa mwema, jambo ambalo nimejifunza ni kwamba unapokuwa mwema watu hawatakusema kwa mema yako.
Lakini utakapokuwa mbaya, watu wengi wataingia kusema kwa mabaya. Hivyo basi, na utofauti unakuja vipi? Utakapokuwa mzima, utende jambo lizuri, watu hawatasema kwamba umetenda jambo lizuri. Lakini utakapoaga dunia, watu wengi watakuja kwenye ibada yako ya mazishi wakishuhudia uzuri wako, wakishuhudia hata wengi wengi labda hata mlikuwaruzana kwa sababu ulikuwa deni lao, lakini hawatasema ulikuwa deni lao, watasema kwamba wao ndio walikuwa deni lako. Kwa hivyo kejeli zipo, na kwa mtazamaji ambaye anatazama, unapokuja katika maisha ya mtandaoni, kuwa tayari kwa lolote, kwa sababu sisi wote tunaamka kwenye vitanda vyetu asubuhi kutoka kwenda kutafuta content. Content inaweza tokea iwe mbaya, content inaweza tokea iwe nzuri, lakini cha msingi ni kwamba umeenda kutafuta content. Kwa mfano mwanahabari anaweza tangaza habari ya kifo, anaweza tangaza habari ya harusi, lakini zote ni nini? Zote ni habari. So kutoka kwenda kutafuta content haimaanishi kwamba una nia ya kudhalilisha mtu, ni kutafuta content. Na wengi, nimesikia kuna dada mmoja pale ameingia kwenye YouTube akarekoda video pia kejeli akisema kwamba tumeenda kudhalilisha ama tumekosa kuheshimu babake Demu wa Facebook ama tumekosa kuheshimu wazazi. Tujakosa kuheshimu wazazi kwa jambo hili moja. Baba Demu wa Facebook ni mtu mzima sana, na kama kweli angeona kwamba mahojiano yetu ni ya kudhalilisha mwanawe, hangeweza kukubali kuzungumza nasi. Kwa hivyo alikubali kuzungumza nasi maana tulikuwa tunaongea mambo ambayo yanaweza kutusaidia. Na acha nikwambie hili jambo, watu wamekimbilia tu katika ama wameweza kuedit, wameweza kuchukua video fulani na wakaedit ka part fulani kakukejeli Demu wa Facebook, lakini hawajaenda kuangalia video nzima, mazuri ambayo baba Demu wa Facebook ametushauri, mazuri ambayo baba Demu wa Facebook ametuambia kama vijana tunafaa kufanya namna gani, mazuri ambayo baba Demu wa Facebook ametushauri kama content creators tunafaa kufanya nini. So wakati mwingine nataka nishauri hivi, niseme ya kwamba wakati mwingine hatuwezi chukulia makosa kwamba, ama hatuwezi sema kwamba hayakuwa makosa. Kuna makosa katika asilimia yake na pia kuna ubaya ama kuna uzuri katika asilimia yake. Kwa hivyo tuangalie both side. Don't judge a book by its cover. Unaonaje? So lazima unaweza judge a book by its cover, useme kwamba hii kitabu ni kibaya, kinakaa hivi, kinakaa hivi, kimechafuka, lakini unapofungua ndani unapata ni kitabu ambacho kinaweza someka. Kwa hivyo I want to take this opportunity to apologize to any person that we offended, starting with the Demu of Facebook, coming to Obina maybe kama tulimtaja kwa show yetu, na pia kama mtu yetu ambaye tulimmention Mama County, tunataka tuseme kwamba utusamee ama mtusamee kwa niaba ya Akaliba TV Fraternity, tunataka kusema kwamba mtusamee. But nataka niongee pia na mabloggers. Mabloggers ambao mnataka ku edit clip ili pia mpate content kwenye mitandao. Nataka niseme hivi. Iwapo kama Demu wa Facebook na Obina wako na uwezo wa kupull down video wakati imewadhalilisha, wako na uwezo wa kupull down video wakati imewadhalilisha ama imewakosesha heshima ama imewaharibia jina. Lakini ukiangalia katika video hii, wakati ambapo tulicommunicate na Demu wa Facebook on set, tuliongea na tukazungumza na yeye na akatuelewa, na najua kwamba alienda kuangalia kuwatch pia video hiyo, si eti kwamba hakuenda kuwatch, aliwatch video hiyo. Na alipowatch video hiyo ni kweli alipata kwamba haina madhara yoyote katika nini? Katika taaluma yake. So mabloggers pia ambao wanakuja kupata kwamba wanaanza kukazia, wanaanza kupepetea moto. By the way, guys, let us style up, let us style up. Tafuta content yako, chapa content yako, ngarisha content yako the way you can ngarisha, ngarisha content yako venye unaweza ngarisha. By the way, we are just here kwa mitandao, yani kwa mitandao ni ukasirishwe, ukasirishane. That is what we can do on online. So wewe ukikasirika maybe kama itatengeneza content ikukasirike, ikukasirishe, that is how people may be there to watch and also give me some miles and give me some views. Okay, we are just there to create content. So tafadhali, Demu wa Facebook mwenyewe ana namba yangu. Kama ingelikuwa kuna any inconvenience stories kwa hiyo video, Demu wa Facebook angenipigia niambie delete the video. Na acha nikwambie, hata beyond the deleting angekuwa tayari amesha report hiyo video. That's why na tulipoongea na Demu wa Facebook tuka communicate na Demu wa Facebook pale pale, aliposema ni sawa, ametuelewa. Then why are you clout chasing the content? Huh? Guys, why are you clout chasing the content? So I want to say, okay, to any person we offended, kwa ushirikiano tu Akaliba TV na wahusika wote waliohusika kukamilisha tu mahojiano hayo, tunaomba mtusamee, mtusamee, but Mimi upande wangu ni sababu ya video sijai pull down, na pia Demu wa Facebook hajai pull down, hajai report anywhere, cause alifuatilia na akaona kwamba haina madhara yoyote katika taaluma yake. Oga Obinna haina madhara yoyote katika taaluma yake. Let me tell you to open your mind ni kwamba wakati tulipoenda kufanya hayo mahojiano, tulikuwa tayari tumesikia Mama County, tulikuwa tumeona Mama County akisema kwamba show imekuwa suspended. So ukianza kukejeli kwamba ati mambo ya weekly show kukua wa kwanza kuizungumzia hapo, na nikasema kwamba ni makosa, kwa sababu sisi tayari tulikuwa tumeshaona Mama County ameiweka public, na akasema wazi kabisa, akasema kwamba wameamua kwamba Demu wa Facebook akae na familia yake chini, Obinna akae na familia yake chini, and then wajipatie break. So I don't know penye makosa na kujia sisi kuongelea kuhusu weekly show, makosa yetu yalikuwa yapi? And then that thing ile ambayo nimeona imeenda viral sana ni kuhusiana na mahusiano ya Demu wa Facebook na Oga Obinna. But mahusiano hayo ilikuwa lazima tuulize kwa nini? Wakati tulipokuwa katika sherehe, there was a communication, there was a language that was used there, ambapo kulikuwa na tetesi kwamba ama kulikuwepo na mazungumzo ya kiwazi kabisa kwamba kunaweza kuwa na uwezekano wa Demu wa Facebook kukuwa katika mahusiano nani? Kukuwa katika mahusiano na Oga Obinna, na mahusiano katika hali ya kuoana. So wakati tulipokuwa katika sherehe hizo, ukawa kwamba Oga Obinna akakubali kutoa 30 million aweze kuoa Demu wa Facebook. So we wanted to know, kwa sababu pia kulikuwa na hizo clips ambazo zimekuwa zikitrend pia katika mtandao wa kijamii wakati walikuwa katika sherehe ya homecoming ya Obinna kule Kisumu. So kukawa na hizo video kukawa na tetesi kwamba wamefanya private wedding. So kukawa na hizo tetesi. So swali letu halikukuwa kutaka kuchimbua sana kuhusu uhusiano wa Demu wa Facebook na Oga Obinna. It was just to ask the father if he has any information about the proceedings of the relationship ambayo ilikuwa inaongea. Na by the way tukapata solution ni kwamba hao hawa katika uhusiano, they were creating the content. Everything Demu wa Facebook amekuwa akifanya na Oga Obinna walikuwa na create content. That's unapata kwamba kuna watu hapa katika mtandao wanasema oh, Demu wa Facebook ameachwa na Oga Obinna. Labda kuachwa ni kuachwa kikazi, lakini kama ni kuachwa kimapenzi, Demu wa Facebook hakukuwa na Oga Obinna kwa mapenzi ama katika mahusiano ya mapenzi. So I want to clarify that na ibaki hivyo hivyo. Tafadhali kama huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye Akaliba TV, channel yetu ya Akaliba TV. Na sisi tutakupatia, tutakuupdate kitu chochote ambacho kinataka ama kina trend katika mkoa wa Magharibi na pia katika taifa la Kenya kwa jumla na pia katika mataifa ya nje kwa jumla. So subscribe, alafu kama una swali, by the way, utakuwa unaingia pale kwenye comment section, achilia swali lako pale, alafu tutakuwa tunasemezana. Mungu awabariki, Mungu awabariki kwa wote ambao tumekwaza kwa njia moja au nyingine kwa mazungumzo ama kwa hayo mahojiano. Tafadhali kuanzia kwa Demu wa Facebook, iwapo kuna mahali tumekukwaza katika mazungumzo, tunaomba msamaha. Kama Oga Obinna, kama kuna mahali tumekukwaza katika mazungumzo haya ya mahojiano, labda kukutaja mahali, tunaomba msamaha. Na kwa yeyote, kama wewe ni mafan wa Demu wa Facebook, stop just looking for negativity or negative information only. Look sometimes to positive information and also comment on them. I thank you guys. I want to end up by saying this. Don't, wafans wa Oga Obinna na mafans wa Demu wa Facebook, stop looking for a negativity content ambayo tunaposti kuhusu Demu wa Facebook na Oga Obinna ndio uongee. Look sometimes also comment mazuri kwa content ambazo zinaongea positively kwa content za Demu wa Facebook na Oga Obinna, and then God will bless you, God will do you well. Shalom. Let us meet to the next video. My name am Collins Baraza Misiko, and this is Akaliba TV. Subscribe to our YouTube channel at Akaliba TV. Also, you can follow us on our Facebook page at Akaliba TV, on TikTok, Akaliba TV, on Instagram at Akaliba TV. But don't forget to subscribe on our YouTube channel here, and also don't forget to tap our notification bell so that you can be updated each and every moment we upload the video. Goodbye. I love you guys.